Pongeze sana Global Community kwa jitihada mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya katika kushirikiana na serikali kufanikisha shughuli za elimu nchini, lakini ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. You have been a true friend of the community, of teachers and pupils at large. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini jambo la pili ni kupongeze sana mwalimu mkuu wangu, mwalimu wa Isabe. Umekuwa kielelezo sahihi cha walimu wote ndani ya mkoa ambao wanasimamia na kutekeleza mradi huu. I feel proud nikikuona unaweza kuelezea, nikikuona unatekeleza, unasimamia mambo ambayo wenzetu hawa Global Community Pamoja Tuwalishe wamekuja kujoin na serikali kusaidia jitihada hizi za kuhakikisha watoto wanapata lishe na wanapata elimu vizuri wakiwa shuleni. Kwa hivyo nakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana, akufanikishe katika kazi zako zote. Lakini kwa Global Community binafsi nimefurahi na kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa I appreciate. Wakati wote mmekuwa karibu na shule, mmekuwa karibu na jamii, mmekuwa karibu na sisi viongozi katika kufanikisha jambo hili ambalo ni la maana sana. Mimi niseme kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, tutaendelea kutoa ushirikiano kwenu kwa miradi, mipango, programu zote ambazo mtazileta, sisi tutasaidiana na ninyi kusimamia ili iweze kufanikiwa na hatimaye nchi ipate matunda ambayo tunatarajia yatokee.
Lakini ndani ya mradi huu pia tumeweza kupata mafunzo mbalimbali ya uanzishaji wa bustani ndani ya shule zetu, na tumekuwa na bustani nyingi za mboga mboga. Kama unavyoona mboga hizi mkuu zimetoka katika shule yangu ya Isabe. Yes. Lakini unaona hapo kuna mchicha, matembele, bilinganya, nyanya chungu, mapapai na vitu vingine. Vyote hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya bustani zetu. Na ni baada ya Global Communities kutuletea pia vifaa. Wametuletea matoroli, wametuletea reki, wametuletea mbegu mbalimbali za mboga, na mwisho wa siku kwa hiyo bustani zetu zimekuwa ni endelevu. Na hii yote ni kuhakikisha watoto wetu, wanafunzi wetu wanapata chakula kamili, mlo kamili. Kwa hiyo wanapokula chakula, wanakula basi chakula chenye mboga mboga, lakini pia na matunda pia. Lakini pia wametufundisha namna ya kuhifadhi data, ambapo walitupa vishikwambi. Kwa hiyo tunatunza data kwenye vishikwambi hivyo kila siku, na ukiingia kwenye system, kwenye ule mfumo ndani ya vishikwambi, basi unaona kila kitu, unapata taarifa zote za namna watoto wanavyokula, kuanzia chakula mpaka kiasi cha chakula, lakini pia na kiasi pia cha mboga. Lakini pia mradi huu wana miradi pia mingine, wanafadhili pia majengo ya madarasa, wanafadhili vyoo, maktaba, lakini pia wanaingia pia mpaka kwenye jamii. Kwa kifupi, mradi huu umetuletea manufaa sana katika shule zetu, na at least ufaulu umepanda. Yes, kutoka naamini mwaka huu ufaulu utaongezeka zaidi kwa sababu utoro wa wanafunzi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wanafunzi wanakuja shuleni kwa sababu chakula kipo, lakini sio kipo tu chakula, kipo chakula pia ambacho wanakipenda zaidi ambacho ni wali. Kama unavyojua wali ni chakula ambacho watoto wanakipenda zaidi. Lakini pia wamekuwa na afya njema. Kama unavyoona mwanafunzi wangu ana afya nzuri zaidi. Lakini pia wamewapunguzia mzigo wa wazazi. Mzazi kabla ya mradi huu wa Pamoja Tuwalishe, wazazi walikuwa wanachanga kiasi kikubwa sana cha chakula. Lakini kwa sasa kwa sababu wanachangia chakula cha siku mbili tu, mzazi anachangia kipimo kiasi kidogo zaidi. Kwa hiyo wazazi wenye hali zote wanajikuta wanaweza kushiriki kuchangia mchango huo. Kwa hiyo shule kama shule tunajikuta 100% ya wanafunzi wanashiriki chakula hiki. Lakini pia hawajatuacha mbali na walimu pia. Chakula hiko kinashiriki na wanafunzi, lakini pia tuna walimu, lakini walinzi pamoja na wapishi.
Kwa majina naitwa Fatuma Ali Juma, ninasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Isabe iliyoko wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Mradi wa Pamoja Tuwalishe umetunufaisha kwa sasa. Utoro umepungua, taaluma imepanda. Kwa sasa tunaweza kushirikiana kusoma kwa vikundi wanafunzi wote. Zamani mradi wa Pamoja Tuwalishe ulipokuwepo bado hujafika shuleni kwetu, kulikuwa kuna utoro, tulikuwa hatupati muda mwingi wa kujisomea kimakundi. Baadhi ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata chakula majumbani. Kwa muda mwingine wanakuta wazazi hawapo, wameenda kujitafutia kipato, na wenyewe ndo wanaanza wanawasha moto ndo wapike chakula.
Ndo wanaanza kupika chakula mpaka wamalize, wale washachelewa vipindi.